CCM oye! Mama Samia safi! Naitwa Lucy Antoni Mikaeli, katibu wa UVCCM tawi la Dovya, kata Makangalao, wilaya ya Temeke. Sisi ni waumini wa Katoliki, tunamshtaki Askofu Ruwa'ichi na Padre Kitima kwa Papa. Sisi ni Makiledeo Shilinde na Lucy Mikaeli kwa niaba ya waumini wa kanisa Katoliki zaidi ya waumini 120.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. E bwana mimi sio Mkristo. Cha kwanza ngoja niweke pembeni, mimi sio Mkristo, lakini ninachoshangaa hapa kwa huyu dada sasa hivi anajiita ni Mkatoliki, sawa? Anaojiita ni Mkatoliki kwa sasa hivi, na miezi 5 iliyopita yeye alikuwa anapigia debe CCM, alikuwa anampigia debe CCM. Leo amegeuka anakuja kumshtaki. Hivi nyinyi mnatuona si tuko wajinga? Mnatuona vipi? CCM sasa hivi acha kutumia UVCCM.
CCM oye! Mama Samia safi! Naitwa Lucy Antoni Mikaeli, katibu wa UVCCM tawi la Dovya, kata Makangalao, wilaya ya Temeke. Nipo hapa katika michuano ya Tandimkapu ambayo tumeianzisha tarehe 25 mwezi wa pili 2023 kwa lengo kuu la kuweza kuvuna wanachama kwenye tawi letu la Yombo Dovya.
Sawa, timu zilizoshiriki mashindano haya ni ngapi, lakini timu zilizofika fainali ni zipi?
Timu zilizoshiriki mashindano haya ni timu 8. Zilizoweza kuingia fainali ni timu 2.
Ipi na ipi?
Mchalingeni FC na Bondeni FC.
Sawa, zawadi zipi ambazo zimeandaliwa kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu?
Mshindi wa kwanza atapata zawadi na hela tatu.
Hawa ni watu ambao mnawalipa, na hayo mambo yakiisha, na nyinyi UVCCM msipokuwa na akili mtanyongwa mmoja mmoja baada ya mwingine. Msipokuwa na akili, CCM sasa hivi itawatumia, itawapa hizo hela, itawapa posho, itawafanyia kila kitu kwa sasa hivi. Hayo mambo yakishaisha, mtaanza kufuatwa mmoja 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 ili
Msingi wa kanisa kimaandiko. Kanisa Katoliki ni taasisi ya mtu mmoja, ni mwili wa Kikristo mmoja wa Katoliki wa Korinto 12 hadi wa 12, na waumini sisi watazamaji, bali ni washiriki katika kamili katika uhai wa kanisa. Biblia iko wazi, hakuna iwezaye kutumika Bwana mawili, Mathayo 6:24. Na tena mamlaka iliyopewa itumike kwa ajili ya kujenga, sisi kubomoa. Wakorinto 13 mpaka wa 10.
msitoe siri. Hiyo ndio inaitwa serikali. Serikali inaishi maisha kama hayo. Serikali haiwezi kakaa na mtu ambaye anaijua siri za serikali, wao wamnyamazia, hawawezi kukubali. Always serikali wanatumia akili zao za kujua, bwana, sasa hivi huyu mtu amejua siri zetu, lakini baada ya hapa hatutaki siri zetu ziendelee, tunafanyaje? Wanakumaliza. Huyu mtu bana ametuelewa tunavyofanya, tufanyaje? Wanakumaliza. Yaani ndivyo serikali inavyoishi na mtu yoyote. Wakishakutumia, wakishakumaliza, wao hawataki utoe siri zao. Sasa UVCCM mara mtumwe mtukane Gen Z, mara mtumwe mchome Gen Z, mara mtumwe mwanze kutaja majina ya watu, mara mtumwe mtumie picha za watu. Sasa hivi mmeanza kwenda kwenye makanisa kujifanya waumini wa makanisa mkiwa mnashtaki.
Tumechukua hatua rasmi kikanuni kuandaa kuwasilisha pentestation nzito kwa Baba Mtakatifu wa 16 kupitia ubalozi wa Vatican.
Hizo njaa zitapeleka pabaya sana. Watu wanaongea tofauti tofauti, kila mtu anatoa maoni yake kwa kila upande, lakini yote anaenda upande mmoja. Kwa ukisikiliza hii video unaelewa kila video ina maana gani. Hawezi mtu kujitokeza na kuja kudai mi naenda kushtaki. Unasikia? Huwezi ukaja kujitokeza nyinyi ambao wengine mnatembea na kanda mbili, wengine hata viatu hamna, wengine mmechokachoka, maskini, njaa, hohe, inawezekana hata siku mbili siku tatu hamjakula. Hivyo vya 50,000 mlivyoambiwa mtapewa, Ndivyo vinawatia barabarani kuja kuclaim kwa nyinyi mnapandisha hoja zenu, mnakuja. Yaani mi nashindwa kujua kuna njaa gani sasa hivi imefikia mpaka unafika unaanza kuchomea makanisa, unaanza kuchomea vijana wenzako, kuwasemea maneno ambayo sio. Lakini kaeni mkijua nyinyi UVCCM, hizi njaa za leo majuto yake ni kesho. Kama sasa hivi familia zenu zimenyamaza, zinapata hizo 100,000, 50,000, 60,000 zinakula, hawaongei, lakini kuna kipindi wataanza kuja kulia. Wataanza kuja kulia kwa sababu gani? Haya mambo yataenda, yakifika mwisho hao watu watageukia nyinyi, na wakishageukia hakuna ujanja wowote mnaweza mkajitoa.
Jambo Tanzania, heri ya mwaka mpya. Wale ambao wameingia kwa matatizo, ndwele za hapa na pale, Mungu afanye wepesi. Lakini wale walioingia kwa furaha, pia Mungu atubariki, azidishie upendo miongoni mwetu. Naomba Watanzania mnisikilize kwa makini sana kuhusu hii video, kwa makini sana. Na ukishapata hii video, please share, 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 share. Ifike mbali mpaka masafa ya mbali zaidi. Ifike mpaka kijijini kwenu. Iko hivi, tuna tamaduni zetu fulani hizi tulizijengea. Waasisi wa taifa hili walizijenga, tukazirithi nzuri kabisa. Ndiyo maana tumekuwa tofauti na mataifa mengi sana na jamii nyingi sana. Pamoja na kwamba dunia ni kijiji, lakini we are peculiar somewhere. Watanzania, kuna kamwenendo fulani umeanza kujitokeza kwenye jamii yetu. Mwenendo, sisemi tabia. Tutofautishe behavior and habit. Naongea habit kwa maana kwamba inaweza ikabadilishwa. Kumekuwa na tabia fulani, na hasa leo nataka niongee na vijana wa CCM na wana CCM wenzangu wote kwa ujumla. Tulikuwa tuna tabia, mwenendo wa kujibu hoja za watu, si kushambulia watu. Haikuwa ya kwetu, na wote tunakumbuka mjadala ilivyokuwa inakuwa ya moto pale chuo kikuu. Tunakuwa na malumbano ya hoja. Mnalumbana kwa hoja, hamshambulii mtu mwilini, hamtwezi utu wa mtu. Sasa naona huu mwenendo unaanza kushika hatamu, na nimeiona katikati hapa kuelekea uchaguzi, baada ya uchaguzi na mambo mengine hayo, ndio nimeanza kuona huo mwenendo ambao ni mchafu, ni mbaya, unanuka. Nilianza kuona kwa Father Kitima, katibu mkuu wa TEC. Yeye maaskofu wa TEC wamemtuma akaseme hayo aliyoyasema kuhusu hii tukio au kadhia iliyotokea tarehe 29 Oktoba last year. Yeye akapresent kama alivyotumwa. Tukumbuke yale maneno sio ya Father Kitima, lile ni baraza la maaskofu ndio inazungumza. Lakini watu wakaacha kujadili hoja yake, wakaanza kumshambulia yeye Father Kitima na baadhi ya maaskofu wengine. Lakini kama najiuliza, hivi hizi hoja hazijibiki?
Hakuna hoja ya kuzitako. Haya, hilo likaisha. Nikaona nyingine sasa hivi, mzee wetu jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba ni mzee wetu ambaye ana heshima kubwa sana katika nchi hii. Naye alikuja na hoja zake, akasema hivi, eti waliokufa ile Oktoba 29 walikuwa ni wengi kuliko idadi ya watu waliokufa kwenye vita vya Kagera. Sasa hii si inajibika? Si alete ushahidi kwamba kumbe waliokufa kwenye vita vya Kagera, hata mimi nilikuwa natamani sana kujua idadi yao ni wangapi, alafu na hawa waliokufa siku ya tarehe 29, 30, 31 na nini, all those days, nao ni kiasi fulani. Natamani sana kujua, lakini matokeo yake kuna baadhi ya vijana tena ambao ni wajukuu wa mzee Warioba wanakuja wanamtukana matusi ya nguoni, wanamdhalilisha. Yaani wanasahau kwamba kuna kesho, wanafikiri kwamba wanaishi leo tu. Kuna kesho bro. Jibuni hoja hizi. Kama umepata nafasi ya kuongea kujibu, basi unazijibu. Usipambane na mwili wa mtu, yeye kesho anaondoka, ameshatoa hoja yake, imetoka. Wewe jibu hoja. Haya, hilo limetoka. Kuna binti moja ambaye sitaki hata jina lake, naogopa kutamka. Yeye kazi yake akiamka asubuhi ni kwamba nimemtukana Rais Samia Suluhu Hassan matusi mangapi machafu. Inafikia hatua ukikaa na watu nao waheshimu, ukiona klipu yake unazima kwanza simu au unarudisha volume chini, kwa sababu hujui atakuja na nini. Lakini anasema kwamba yeye ni Mtanzania. Watanzania hawana huu mwenendo, huu utamaduni. No, this is not ours. Hii ipo sehemu nyingine kwa jirani jirani huko. Sisi hatuna mambo haya. Sisi tunashindana kwa hoja. Kama Samia amekosea, kuna sehemu hajapeleka maji kijijini, mwambie mama, kuna sehemu fulani, kijiji fulani, nimekuta hakuna maji, kuna ukame. Yeye atasema, he, Jumaa Wesu uko wapi? Njoo, nenda. Hoja zako zitatatua lile tatizo la kule kijijini. Hiyo ndiyo sifa ya msomi, mjenzi, mjibu mahoja, sio vioja. Kwa sababu ninaogopa tunakoelekea, tunajenga taifa lenye chuki. Kwa mfano, watoto wa mzee Warioba au wajukuu zake wakikutana na hao vijana wanaomtukana, watakaa kweli sehemu moja? Mama Samia ukimtoa urais, ukamtoa wenyekiti wa CCM, anabaki kuwa mama, shangazi, nyanya, bibi, anabaki na utu wake. Kwa hiyo tujibu hoja zake yeye, makosa yake ndio tuongee. Kama umepata nafasi ya kukosoa, mkosoe kwenye hili na hili na hili, lakini sio kumtukana. Mama yako akiona hayo matusi, au hawa hawana mama wala hawana baba, na mashaka, hawana baba, hawana mama, hawana maanti, hawana shangazi. Tusifike huko. Hebu tujenge, turudishe nchi yetu ilikokuwa. Hata kama tunakoseana, tusaishane peke yetu, sio kudhalilishana, sio kutwezana mautu, sio kufanya nini, haisaidii. Krokodilo Madonna Logos meniuzi.
UVCCM mtaanza kukamatwa kama kuku mmoja mmoja baada ya mwingine. Hapo sasa ndio mnataka mwanze kukimbia kuja kutafuta ushauri kwa vijana wenzenu, na hapo vijana tayari mshawaharibia miaka iliyopita, hamwezi mkaja kupata support yoyote kwa vijana wenzenu.
Sasa hivi ndo muda mwanzo kutumia akili. Tumieni akili UVCCM, au watu wasiwatumie sasa hivi. Kama kweli unafanyia kazi serikali, wewe ni UVCCM, unapewa 50,000, unapewa 100,000, kaa kimya, chukua kila 100,000 chako, 50,000 yako, endelea na maisha yako kwa upande mwingine, lakini sio unaanza kuingilia maisha mengine tofauti na hayo. Leo hao watu wa makanisa, waumini wa makanisa, ukweli ukweli, au Wakatoliki sasa hivi mnawashambulia hivyo, wakianza wao nao waanze kuwafuata mmoja mmoja UVCCM, mtawaweza? Kwa sababu watu tunajuana, Wabongo si tunajuana, kila uchochoro anapoishi mwenzako unamjua. Sasa msije mkatufanya nyinyi UVCCM mnaishi sehemu tofauti na watu. Hapana, hamuishi sehemu tofauti na watu, mnaishi ndani ya watu, mnaishi ndani ya mji. Asubuhi watu wanaona tunatoka wote kwenda kuuza mihogo, kwenda kuuza magimbi, kwenda kuuza vitumbua, lakini nyinyi mnajifanya kama nyinyi mnaishi sehemu tofauti na mna ulinzi wa kutosha. Hamna ulinzi wa kutosha, hamna polisi anayewalinda, hamna jeshi anayewalinda. Tunaishi kwenye mitaa sawa sawa. So guys, maisha yenu ndio muhimu sana kuliko kila kitu. UVCCM, njaa hizi zistopisheni kabla maji hayajafika shingoni, kwa sababu mnapoelekea mnaelekea kubaya. Hii serikali itawapeleka peleka, mwisho ikishafika haja zake itawageukia, na nyinyi mtakuwa hamna ujanja wowote wa kujiokoa msipokuwa makini. Msipokuwa makini, mi nakuja kuambia, mtakuja kukumbuka. Eh bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.